Na jambo letu leo ni siku ya pili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Bara. Mechi mbili zitachezwa. Mabingwa watetezi wa ligi hiyo Yanga wanashuka kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha dhidi ya Polisi Tanzania wakiwa na mambo mawili makubwa: kuanzia msimu ugenini kwa matokeo mazuri, lakini pia kufikia rekodi ya Azam ya kutopoteza mechi nyingi za ligi mfululizo. Yanga ikiwa na mzuka kumpasua mtani Simba katika ngao ya jamii pale kwa Mkapa Jumamosi, inashuka uwanjani kuisaka rekodi hiyo ya kucheza mechi 38 mfululizo za ligi bila ya kupoteza inayoshikiliwa na Azam FC, wakati Yanga hadi sasa imecheza mechi 37 bila kipigo tangu ilipochapwa na Azam FC bao 1-0 kwa bao la shuti la mbali la Prince Dube lililomshinda kipa Faruku Shikalo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Aprili 25, 2021. Tangu hapo Yanga ilimaliza mechi 7 za msimu huo wa mwaka 2020-21 na kucheza mechi 30 za msimu mzima uliopita wa 2021-22 na kutoa ubingwa wa kibabe, hivyo kufikisha mechi 37 mfululizo za Ligi Kuu Bara bila ya kupoteza, na sasa imebakisha mechi moja tu kuifikia rekodi ya muda wote inayoshikiliwa na Azam FC mechi 38. Yanga ikiwa na mastaa wake kama Aziz Ki, Bernard Morrison, Faisal Salum na Fiston Mayele alitupia mabao mawili wakati wakisawazisha Simba mabao 2-1 Jumamosi. Wataongoza mapambano ya kuisaka rekodi hiyo ya kibabe ya Azam FC iliyocheza mechi 38 mfululizo bila kupoteza mchezo kati ya mwaka 2012 na 2015. Katika rekodi yake, Azam ilicheza mechi 8 za mwisho za msimu wa 2012-13 na nyingine 26 za msimu mzima wa 2013-14 ilipobeba taji lake pekee la ligi hiyo na nyingine 4 za awali za msimu wa 2014-15 bila kupoteza, rekodi iliyoshindwa kufikiwa na timu yoyote nchini hadi sasa. Hata hivyo, kwa kasi walionayo Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze, wanajangwani wanayo nafasi ya kufikia rekodi hiyo ya Azam kwa kuepuka kipigo dhidi ya Polisi Tanzania leo, wakiwa tayari walishafunika ile ya watani wao Simba waliocheza mechi 32 mfululizo bila kupoteza chini ya uongozi wa Hassan Dalali msimu wa 2009-2010 na kuingia 2010-11 kibabe kabla ya kutibuliwa. Huenda uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha ukatumika kuifikia rekodi hiyo na kuivunja, kwani baada ya mechi ya leo Yanga itacheza tena Jumamosi na Coastal Union katika nyasi hizo, na kama isipopoteza itafikisha jumla ya mechi 39 za ligi bila kupoteza na kuwa vinara wa rekodi hiyo ya muda wote. Baada ya Coastal, Yanga itarudi kwa Mkapa kucheza mechi yake ya kwanza nyumbani ya ligi msimu huu kwa kuivaa Azam inayoshikilia rekodi hiyo kwa miaka 8 sasa tangu mwaka 2014. Wapinzani wa Yanga leo Polisi Tanzania wataingia kwenye mechi hiyo wakiwa na kikosi chenye mabadiliko makubwa tofauti na kile kilichomaliza kwenye nafasi ya 8 katika msimamo wa msimu uliopita. Mabadiliko hayo ni kuanzia kwa benchi la ufundi ikimshusha kocha mkuu Mrundi Jocelyn Sharif aliyechukua nafasi ya Malale 50 aliyeitumikia JKT Tanzania na wachezaji wapya zaidi ya watano tofauti na Yanga iliyo na wachezaji watano tu wapya na wote wakiwa wa kigeni. Aziz Ki, Morrison, Geli Bigirimana, Lazarus Kambole na Joyce Lomalisa ndiyo maingizo mapya kwa Yanga, huku Polisi ikiwasaini Abrus Awio, Idi Kipangwile, Fredi Tangalo, Omar Chibada, James Mwasote, Salum Chuko, Hassan Kapona na Jamal Mtegeta. Mchezo huo unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na maandalizi ya timu zote mbili zilizofanya katika pre-season, ambapo Polisi ilijikita kambini Kurasini Dar es Salaam, huku Yanga ikiwa zake Avic Town Kigamboni.
Katika pre-season hizo Yanga ilicheza mechi tatu za kirafiki na kushinda mbili, ikichapa Friends Rangers mabao 9-0 na kuibwaga Namungo mabao 2-1, huku ikipoteza kwa kuchapa mabao 2-0 kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Vipers ya Uganda kwenye tamasha la wiki ya Mwananchi. Upande wa wenyeji Polisi ilicheza mechi 4 ikitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Mabibo Academy, ikishinda mabao 4-3 mbele ya Friends Rangers na kupoteza 2 kwa kufungwa mabao 2-0 na Dodoma Jiji, na mechi ya mwisho kupoteza mabao 2-0 na Namungo. Kocha mkuu wa Polisi Tanzania Jocelyn Sharif amesema mechi ya leo itakuwa ngumu kwake kutokana na kuwa ya kwanza kimashindano tangu achukue timu, lakini hawana budi kupambana kuhakikisha wanapata ushindi. Na nukuu alichokizungumza, ni mechi ngumu na kubwa kwetu. Tangu nimechukua timu ndiyo mechi ya kwanza ya kimashindano na tunaenda kucheza na Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi hii na wana kikosi kizuri, alisema kocha huyo, na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, pamoja na kuwa na ukubwa wa mechi hiyo, nimewaandaa vijana wangu kupambana zaidi ya kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu ili kuepuka makosa na kupata ushindi, jambo ambalo linawezekana, alisema kocha Jocelyn. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema anatambua ugumu wa Polisi Tanzania kila anapokutana nao kwenye mechi, lakini amejipanga kushinda ili kuanza vyema kutekeleza malengo. Na nukuu alichokizungumza, Polisi ni timu ngumu, haijawahi kuwa mechi rahisi kila tunapokutana, lakini tumejipanga kushinda ili kuanza ligi kwa nguvu na matokeo chanya, alisema Nabi, na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, nimewaeleza wachezaji wote wasahau matokeo ya mechi iliyopita na sasa akili yao na nguvu wavielekeze katika mechi ya leo ambayo itatupa mwanga wa kutetea taji letu, alisema Nasreddine Nabi. Mchezo mwingine wa ligi kuu leo utakuwa ni kati ya timu mpya kwenye ligi Singida Big Stars na Tanzania Prisons utakaopigwa kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida saa 8 kamili mchana, wakati mechi ya Dodoma Jiji na Mbeya City imekuwa ni mechi ya kwanza kusogezwa mbele na itapigwa kesho Jumatatu.